Binti wa Kazi sehemu ya 12. Niliishia pale nimepanda bodaboda na kwa kasi nikamwamrisha aitafute barabara ya kwenda Kariakoo kwa lengo la kuifukuzia gari niliyoishuku kuwabeba wakina Frank. Nilimwambia aendeshe kwa kasi, akatii. Akavuta moto barabara. Nilimwambia kuna kosta nyeupe imetangulia muda si mrefu, hivyo aifukuzie tuangalie kama tutaipata. Bodaboda akauliza vipi sasa kuhusu malipo, maana anaweza kwenda umbali mrefu alafu tukaja zinguana kwenye malipo. Nikamjibu hata angaliendesha umbali wa Dar na Moro basi angalipata pesa yake. Wakati bodaboda akikoreza moto, ghafla akaanza kuniuliza, dada, lile gari ulimoshuka si gari la bosi Dude? Yule bosi wa kampuni ya kusafirisha madini kwenda nje ya nchi. Kwa kweli sikumjibu kitu. Akaendelea kuongea, yule mimi namfahamu sana, huwa anampelekeaga sana wanawake zake pale New Fame Hotel. Akaendelea kuongea, ila ni mtata sana, alishawahi kumuua mwanamke mmoja hivi hawa wanaojiuza mwaka jana mwezi wa 9, sababu jamaa ana pesa, kesi ikaisha juu kwa juu. Baada ya kusikia hayo ya bosi, moyo wangu ukapasuka pa. Nikamjibu haraka haraka kuwa huyo bosi anayemzungumzia mimi simjui na lile gari ni la mtu mwingine. Bodaboda akajitahidi kuvuta moto, lakini kila tulipoangalia mbele hatukufanikiwa kuona gari yoyote yenye mfanano na lile Costa. Tulifika Kariakoo tukiwa hatujafanikiwa kuona Costa yoyote. Nikavunjika moyo na nikajua kabisa nimemkosa Frank. Nikamfikiria bosi na nikajuta kwa nini nilipokea pesa zake. Niliona maisha yangu yapo hatarini. Nikajilaumu kwa nini nilimtelekeza bosi pale. Nikawaza kama nisipofanikiwa kumuona Frank nitarudi vipi kwa bosi? Je, atanielewa? Ataniua yule? Niliwaza. Bodaboda akasimama akaniuliza, tushafika Kariakoo sister, sasa sijui tuelekee wapi? Nilishindwa mjibu tuelekee wapi. Nilikuwa naona anafanya kazi ngumu na sikuona faida yake. Kuna muda niliona bora nirudi nyumbani. Niliogopa pia zile pesa ilikuwa ni hatari kwangu, zilikuwa zikionekana kabisa. Nilikuwa sina cha kumjibu bodaboda, mawazo yalinitawala kichwani. Nikajiona nilifanya kosa kule kule hotelini la kumruhusu bosi aje anifuate pale, ndo kila kitu kiliharibika. Kabla sijamjibu bodaboda wapi tuelekee, nikaona kuna umuhimu kwanza wa kuhifadhi pesa zangu vizuri, maana nilinusa harufu ya kupolwa. Nikaangaza macho kulia, nikaangaza tena kushoto na nikafanikiwa kuliona duka upande wa pili wa barabara. Nikaenda nikanunua begi la mgongoni na nikadumbukiza pesa zangu huku nikitenga 100,000 kwa ajili ya matumizi ya harakati zangu. Ile tu naondoka dukani, ilikuwa nimfuate bodaboda wangu aliyekuwa akinisubiri. Nikaliona gari la bosi likiwa machoni mwangu. Ghafla nikarudi tena dukani na kujificha. Nikachungulia kidesign hivi kwenye mlango, nikamwona bosi kapaki gari yake kwa mbele kidogo, lakini hakushuka. Nikajua kabisa kaniona, lakini hana uhakika kama ni mimi, hivyo anasubiri nitoke ili apate uhakika. Nikaa mle dukani karibia dakika 5, nikajifanya naulizia baadhi ya vitu, huku kichwani nikiwa nawaza namtoroka vipi bosi.
Na kama akiamua kushuka na kuja mle dukani itakuwaje? Kwa ninavyomfahamu anaweza hata kuniua kwa kipigo, maana pesa alizonipa zilikuwa nyingi, hivyo asingeweza niacha. Haraka haraka nikafikiria kitu, nikagundua hizi nguo nilizovaa zitanitambulisha kirahisi, maana ndo hizi hizi nilikuwa nazo nilipokuwa naye. Haraka haraka nikanunua suruali moja laini nyeusi, kiblauzi cheupe na ushungi. Nikaomba nimbadilishe nguo, wakati wakaniambia niingie chumba cha pili mle mle dukani ambacho ni store wanahifadhia mali kabla ya kuzipanga dukani. Nikaingia kwenye ile store na kuanza kubadilisha nguo. Wakati ndo navaa ile suruali, ghafla nikasikia sauti ya mwanaume akiniulizia. Nilitambua sauti kuwa ni ya bosi. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 13. Msimulizi wako ni mimi Sofia Daudi, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.